Mashabiki wao kutoka mkoa wa Tabora wametoa maoni ya moyoni baada ya timu zote hizo nne kushiriki mashindano ya kimataifa na kucheza mechi za raundi ya kwanza ugenini. Mashabiki wakidai kuwa hawajaridhishwa na viwango ambavyo wamevionyesha licha ya kushinda mechi zao za kwanza zote, lakini hawajaridhika navyo viwango. La kipi kifanyike? Hawa hapa mashabiki tuwasikilize.
Kwa jina mimi naitwa Mtemi Songoro Shabani. Viwango bado kabisa. Yaani kabisa tukiangalia kama timu yetu kwa upande wa timu yetu kama ya Simba, kwa upande wa kimataifa bado kabisa. Bado kuna changamoto kubwa sana. Na changamoto yenyewe performance ambayo kama tulinganisha na vilabu vingine ambavyo vinavyotokesha kimataifa. Kwa mfano, leo hii Simba wewe ukalinganisha kusema ukalinganisha na Mamelodi Sundowns au ukalinganisha na Al Ahly. Hapana. Kwa sababu ukiangalia mchezo waliocheza Simba siku ya Jumamosi
Jumamosi na Gaborone United,
ilikuwa sio kiwango cha Simba. Kwa mimi Simba ninavyoifahamu mimi, sio kiwango cha Simba. Simba kiwango chake kabisa ilikuwa inatakiwa kicheza, yani performance kabisa ilikuwa niko chini sana. Sio kama zamani. Tunampiga Nkana hapa, performance ya Simba ilikuwa iko juu sana. Tunampiga Al Ahly hapa, performance ya Simba iko juu. Niko na Miquissone, niko na Emmanuel Okwi, niko na Kagere. Unaona? Simba ya sasa ni tofauti kabisa. Kwa kweli kwa kiwango Yanga afadhali kiwango chao kinaweza kikawa kikashindana na timu za nje, lakini kwa Simba kwa ile hatua ambayo tumepofikia haina performance hapo. Singida kwa upande wa Singida na Azam kwa upande wa shirikisho na wenyewe ndio bado wanajitafuta. Ndio bado wanajitafuta, lakini tunawaombea Mwenyezi Mungu na wenyewe wafikie hatua walipofikia katika vilabu vyetu mbeleni. Kwa mfano kama vile Simba alifika finali, Yanga alifika finali, na wenyewe wanatakiwa wafikie hatua kama waliofikia wakubwa zao. Maana wanajua bado wanafanya nini, wanajitafuta. Simba ni klabu kubwa, atakayeletwa kocha yoyote yule atakuja kuirekebisha. Wametoka makocha wangapi? Wengi sana pale Simba, lakini walifikia. Kumbuka kuwa pale Simba alitoka pale Simba tunakumbuka alitoka Aussems, Van Broek alikuwepo pale, lakini ilifikia hatua Simba ikaperform kwa malengo.
Patrick Aussems, Van Broek.
Simba alifikia hatua akasema tunataka malengo haya hapa, wakafikia malengo yale. Umenisikia? Lakini ukiangalia kama atamleta kocha mwingine aje atimize ile malengo kwa wale mabosi walipofika, sema bwana tunataka sisi malengo yetu tufikie hapa, Simba itafika mbali. Lakini kwa kocha basi kutokana na yeye mwenyewe kaamua kusema mimi najiuzulu au mimi naondoka, yuko sawa. Waboreshe, inatakiwa waboreshe kwanza.
Tukianzia upande wako Simba.
Upande wangu mimi Simba, umoja.
Yeah, au boresha.
Umoja, tushikamane kwa umoja. Na pili, Simba inatakiwa yani yale madhaifu walioonyesha kule wayatoe, waweke yani performance iwe juu zaidi. Umeona? Lakini wakileta ule yale madhaifu yale waliocheza kule, kwa kweli hatutofika mbali. Na watani wenyewe inatakiwa na wenyewe waboreke pote, yani watu wakiisha kimataifa. Unajua kimataifa sisi hatuna, mimi kimataifa kwa kweli sina upinzani. Ananiwakilisha mimi nchi, sina upinzani. Sina upinzani. Na yeye inatakiwa aboreke ili afike mbali.
Mi kwa jina naitwa Otieno Dingo. Amna, bado sana, bado sana. Kulingana na timu ambazo tunaenda kukutana nazo, bado sana. Hususan nikianzia timu yangu Simba. Mimi mwana Simba damu damu. Ila tukianzia Simba, yani kocha wetu Fadlu ana plan B. Yeye ana plan A tu, ikiisha ndo amemaliza hivyo. Kwa mfano, unaweza ukaona Fadlu Davids anatoa beki anamuingiza forward. Muda huo anashambuliwa. Ile ni makosa. Kwa hiyo Fadlu akiwa ametoka kwenye Simba, naona Simba itabadilika. Nikirudi kwenye watani wetu Yanga. Yanga wana timu nzuri, ila kocha ndo hawajapata kocha sahihi. Kwa sababu gani? Hii timu ambao wamecheza nao juzi, ile timu haikuwa timu ya kusema kwamba Yanga mfunge goli 3. Ile timu kuanzia goli 6. Kama kipindi kile wamempiga Yule wa Sudani ndio ilikuwa inatakiwa ya vile. Make kila idara Yanga amekamilika, ila alishindwa kuperform. Kwa hiyo naomba na mtani wangu ajirekebishe, aangalie Ulaya wanachezaje. Nikirudi kwenye timu yangu, timu ya nyumbani Azam. Azam wana timu nzuri, ila kinachowafelisha ni usafu ya ushambuliaji. Hawana mtu, unamweka Saduni. Saduni atafanya nini? Haya, yule ambaye wamemsajili Sitambala, hamna kitu pale. Pale hamna kitu. Mpaka muda huu tunasema kwamba bora Sop kuliko Mtambala. Wakati wale wachezaji wa kigeni ndio wanatakiwa wawe juu kuliko mchezaji wa nyumbani. Haya, nikirudia Singida. Singida ni wana timu nzuri, tuseme tu kweli, ila inatakiwa tu warekebishe makosa madogo madogo. Wana pressure, hawajawa sahihi.
Ni wadau ambao wamefikiwa na sayari ya mchezo na wakatoa maoni yao kulingana na vilabu vyao ambavyo vinawakilisha kule kimataifa, wakianza kutoa kasoro au tunaweza kusema dhaifu, wakaelezea ubora. Je, wanatakiwa wafanye kipi? Azizi, unaweza kuungana nao kwa sekunde chache kabla tuachana hii story, kwa sababu ni story endelevu.
Kuna sehemu naungana nao lakini kwa fact ya kwamba timu zetu zimezengua kwenye raundi ya kwanza, nafikiri na performance yao ni nzuri sana, sababu unapoenda ugenini ukapata ushindi, unaangalia kitu gani ambacho unakuja ukifanya ugenini.
Performance yao.
Mfano tu rahisi, tunazungumzia mechi ya kwanza ilikuwa ni Yanga kule ugenini ya Angola. Unajua kwenye rekodi Yanga hajawahi kushinda mechi yote Angola. Angola ndio ukweli. Yaani hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza anapata ushindi Angola. Yaani kwenye historia ya Yanga ya timu yote tangu ianzishwe au miaka.